Je, historia itakumbukaje uchaguzi wa Tanzania wa mwaka 2025? Ule wa mwaka 1995 unakumbukwa kwa mbwembwe za wafuasi wa Augustine Mrema, mgombea urais huyu wa tiketi wa chama cha NCCR Mageuzi. Uchaguzi wa mwaka 2000 unakumbukwa kwa patashika nguo kuchanika, lakini kwa upande wa Zanzibar. Mwaka 2005 CCM ikapata sura mpya, Jakaya Mrisho Kikwete aliyeingia na kauli mbiu ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Pamoja na dosari kadhaa za uchaguzi, malalamiko ya tume huru yaliendelea. Wengi ikiwemo upinzani walikubali kwamba Kikwete alikuwa na mvuto mkubwa wa wapiga kura. Hata hivyo, vyama vya upinzani pia vilikuwa vinaendelea kuimarika na hili lilidhihirika wazi katika uchaguzi uliofuata wa mwaka 2010. Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2010, Chadema ilikuwa imekomaa katika siasa zake kwa kiwango cha kuridhisha. Uchaguzi wa mwaka 2015 ulikuwa mshike mshike kuliko uchaguzi mwingine wowote tangu mwaka 1995. Upinzani wakanufaika kwa kumpata mgombea ambaye alikuwa mshindani mkuu kwa Chama cha Mapinduzi. Huyu si mwingine bali ni waziri mkuu aliyejiuzuru Edward Ndugai Lowassa. CCM kwa upande mwingine, mgombea wake John Pombe Magufuli ikakusanya asilimia 58.4 ya kura. Pamoja na serikali yake kuleta kashkash dhidi ya upinzani, uchaguzi wa mwaka 2020, chama kikuu cha upinzani Chadema kilifanikiwa kumsimamisha mgombea urais Tundu Antipas Lissu. Kwa mazingira haya, mgombea wa CCM Samia Suluhu Hassan anapambana na vyama vingine 17 ambavyo jumla ya kura walizozipata katika uchaguzi uliopita hazifiki hata 600,000. Katika kipindi hiki cha uchaguzi huu, chama ambacho kinatarajiwa kutoa jasho chama tawala ni Chaumma. Je, katika mazingira haya unadhania historia itakumbuka vipi uchaguzi huu wa mwaka 2025?